Ni machache tu yalimo kwenye ubongo wangu, nafikiria kwamba lazima tuimarishe umoja na mshikamano ndani ya chama chetu. Kigezo cha kuimarisha umoja na mshikamano ni pamoja na kusimamia haki. Haki zinapovunjwa ndani ya, hasa nyakati za matukio, unapofika wakati wa uchaguzi, mtu anastahili aende akachaguliwa kwa sababu ametimiza taratibu zote, kanuni za chama ametimiza. Anastahili aende akagombee na achaguliwe. Haki isipotendeka inaleta manung'uniko na inaleta mpasuko ndani ya chama. Talisimamia haki, na haki ina sura mbili. Sura ya kwanza, kama una sifa za kuendelea kuwa kiongozi kwa mujibu wa taratibu na kanuni za chama chetu, takusimamia ukashinde bila gharama yote, bila malipo. Chama chetu hakina gharama, ndio uongozi bora. Lakini pia kuna watu sifa za kuendelea kuwa kiongozi zimeisha, analazimisha kupita mlango wa nyuma. Kwangu mlango wa nyuma haipo, yote ni ya mbele. Watu wananung'unika, wanalalamika, wanasikitika, uchaguzi umeisha, wakati naendelea kujinadi kuomba kura, watu wengine wanaongea mpaka wanatoa machozi. Kama hauna sifa kwa mujibu wa katiba yetu na kanuni zetu, kwamba kuna mambo ambayo hayafai. Nichukulie mfano, mtu hajapata kosa lolote. Chama chetu kwamba ukishakosa kuna onyo la kwanza, la pili, la ngapi. Mtu miaka 5 hajaonywa hata siku moja, lakini siku ya kikao mapendekezo hafai, hafai, hana sifa na nini. Kosa lake liko wapi? Mrudishe kwa waliomchagua ili wao wenyewe wakaamue. Hilo nitalisimamia sana. Lakini jambo la tatu, ili chama chetu kiendelee kukubalika, ni kuhakikisha ilani yetu ya uchaguzi inatekelezwa kikamilifu na serikali. Ni jukumu langu sasa na chama changu kuisimamia serikali itekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio wimbo wetu wa kwenda kujinadi kuomba kura nyakati za uchaguzi zikifika. Yena yena peke yake siku hizi wananchi hawasikilizi, wanaangalia ilani imetekelezwa kwa namna gani. Na pia hayo ilani inayotekelezwa tuitangaze sasa, watu wajue, sio kuanza kutangaza nyakati za uchaguzi.